Vuma, vuma Tanzania yote, vuma, vuma.
Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Katika taarifa habari tumekuwa na habari kuhusiana na matukio ya ukatili wa kingono dhidi ya watoto yameendelea kuongezeka, ambapo tunaambiwa kwamba takwimu zinaonyesha ambazo zimetolewa mwezi Juni mwaka 2018 zinaonyesha kuwa wastani wa watoto 394 walibakwa kila mwezi katika maeneo mbalimbali nchini, na kuanzia Januari hadi mwezi Juni mwaka 2017 ulawiti wa watoto pia unaelezewa kuongezeka kutoka matukio 12 hadi kufikia matukio 533 kwa mwaka 2018. Hili ni ongezeko kubwa sana. Sasa hali hii inawasukuma wadau wa masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia kuja na kampeni dhidi ya swala hili la ukatili wa kingono dhidi ya watoto na kunusuru taifa la kesho kwa maslahi ya taifa, huku mikoa ya Dar es Salaam na Iringa ikiwa ni vinara wa matukio ya ukatili wa kingono dhidi ya watoto. Kabla sija kutambulisha kwa mgeni ambaye niko naye hapa na mgeni mwingine ambaye ataungana nasi hapo baadaye, tuungane na Temaruge Kasuga aliyetuandalia taarifa hii ambayo tumekuwa nayo pia katika taarifa yetu ya habari.
Wakati vitendo vya ukatili wa kingono dhidi ya watoto vikiendelea, kumekuwa na mikataba mbalimbali ya kimataifa iliyoridhiwa na serikali juu ya ulinzi wa mtoto dhidi ya ukatili wa kijinsia na kupinga vitendo hivi kuwa havikubaliki katika jamii kutokana na watoto kuwa ni taifa la kesho. Hayo yameelezwa kipindi hiki matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto yakiendelea kushika sura mpya, kuongezeka kwa matukio ikiwa ni vitendo vinavyorudisha nyuma maendeleo ya watoto na taifa kwa ujumla.
Karibia mmoja kati ya wasichana watatu na mmoja kati ya wavulana saba wamekutana na ukatili wa kingono kabla ya kutimiza miaka 18. Matukio ya ukatili wa kingono miongoni mwa watoto yanaongezeka nchini. Kulingana na ripoti hiyo iliyotolewa Juni 2018, wastani wa watoto 394 wamebakwa kila mwezi katika maeneo mbalimbali Tanzania bara, huku ulawiti wa watoto ukiongezeka katika matukio 12 kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2017 na matukio 533 kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2018. Mikoa inayoongoza na matukio hayo ni Dar es Salaam na Iringa.
Lakini pia athari za kuendelea kuwepo kwa matukio haya zimewekwa bayana, ambapo kwa sasa kampeni hii imeridhia kuhakikisha matukio ya ukatili wa kingono dhidi ya watoto yanakwisha kabisa nchini.
Wale wanaowaharibu watoto wao katika utoto wao walifanyiwa nini? Tafiti zipo zinazoonyesha kwamba wale waliofanyiwa ukatili wa kingono wana uwezekano mkubwa wa kufanyia na wengine katika utoto wa wengine, kwa sababu wao walifanyiwa kama watoto. Sema hatuna tafiti za ufuatiliaji kwamba hawa wanaokutwa wamefanya ukatili wa kingono kwa watoto tuweze kurudisha picha nyuma kwamba wao katika utoto walifanyiwa kitu gani. Sasa hiyo tutakuwa tunapoteza rasilimali. Kinachotakiwa hapa tulipofika, tudhibiti. Tudhibiti kusiwepo na ongezeko la watu ambao wanafanyiwa ukatili.
Malengo ya kampeni hii ya kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wa kingono yakaelezwa.
Tunaitaka jamii kuguswa na tatizo la ukatili wa kingono kwa watoto wakiwa nje na ndani ya shule. Lakini pia tunaamini jamii inatakiwa ichukue hatua za kumlinda mtoto popote alipo. Kila mmoja alipo asimamie ulinzi wa mtoto ili kila mtu aone mtoto wa mwenzake ni wa kwake pia.
Wanaharakati hao wameungana pamoja, ambapo wanasema kwa sasa Tanzania bila ukatili wa kingono dhidi ya watoto inawezekana. Hivyo ni wakati wa jamii kutambua wajibu wake juu ya kumlinda mtoto wa kike na wa kiume. Temaruge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Haya, ukatili dhidi ya watoto, kupinga ukatili dhidi ya watoto inawezekana. Ndio msimamo ambao wanaharakati wanaamini kuhusiana na vita dhidi ya ukatili wa watoto. Hapa studio tunaye Hans Obote, huyu ni mwezeshaji katika ngazi ya jamii. Tunazungumzia TGNP mtandao.
Lakini pia tulitaraji kuwa naye Agnes Lukanga ambaye pengine ataungana nasi hapo baadaye. Huyu pia ni mchambuzi mwezeshaji katika ngazi ya jamii. Hans, labda tueleze mnavyofanya kazi ninyi mnaoitwa wawezeshaji ngazi ya jamii, mkifanya kazi na TGNP.
Unaposema mwezeshaji ngazi ya jamii ni watu ambao tunafanya kazi na jamii moja kwa moja, kwa maana tunaenda field, lakini ni watu ambao tuko level ya chini. Tunaongea na watu wa ngazi ya, tunazungumza na wanawake wa kawaida, vijana wa kawaida, wanaume wa kawaida, yani katika level ya chini kabisa.
Unaposema wa kawaida ukimaanisha?
Tunamaanisha hatuangalii status ya mwanaume au mwanamke tunaozungumza naye, ni katika jamii yetu ambayo tunaishi nayo.
Okay. Kwa hivyo wewe unafanyaje kazi na TGNP? Labda tueleze kwa nafasi yako. Una shirika lako ambalo umeungana na TGNP au ikoje?
Hapana, TGNP ina kitengo kimoja tunaita kitengo cha ushawishi na utetezi. Pale kuna program moja inaitwa Gender Discussion Series, tunasema GDSS. Kuna semina za jinsia na maendeleo ambazo zinafanyika kila Jumatano kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Kwa hiyo pale tunajengewa uwezo wa namna ya kuchambua masuala mbalimbali, lakini na namna kuweza kukabiliana nayo yanavyoenda kujitokeza katika jamii. Ya
Kwa hivyo ninyi ndio tuseme kikosi kazi
kikosi kazi. Ya
na ndio mtaendesha hii kampeni.
ndio.
Unataka kuamini kauli hii kwamba ukatili dhidi ya watoto, vita dhidi ya ukatili wa watoto inawezekana?
Inawezekana. Kikubwa ni nia ya dhati kutoka kwetu, lakini na kwa jamii inayotusikiliza au inakwenda kupokea hii kampeni, kwa sababu sio ya kwetu tu.
Hebu tueleze hiyo task force, hiyo kikosi kazi ambacho kitakwenda kuratibu kampeni hii ya vita dhidi ya ukatili wa watoto.
Hiki ni kikosi kazi ambacho tumegawana majukumu. Kwanza kuna watu ambao tuko kwenye upande wa media, lakini kuna watu ambao tunafanya kazi ya mialiko kwa watu mbalimbali kwa ajili ya uzinduzi hiyo kesho kutwa, sababu kampeni yetu inasema Jumatano tarehe 28 ambayo ni kesho, tutafanya uzinduzi wa hiyo kampeni. Alafu baada ya hapo tutaangalia, tutakuwa na mikakati maalum ya namna ambavyo tutaingia kwenye jamii. Tutafanya kazi na wilaya 8 Tanzania bara kama sehemu ya kuanzia kwa muda wa miaka 2. Ya, kwa hiyo leo tunafanya kazi tangu Alhamis tunafanya kazi ya kutangaza Dar es Salaam ijue na jamii ijue kwamba kuna kampeni inaanza ambayo itazinduliwa kesho kutwa, lakini kuanzia Ijumaa tutakuwa na mikakati ya namna sasa kuingia kwenye jamii moja kwa moja. Ya.
Wilaya 8 zitahusika katika kipindi cha muda gani?
Ndio. Miaka 2.
Katika kipindi cha miaka 2.
Ndio.
Wilaya 8 katika mikoa ipi?
Wilaya 8 kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Morogoro, Shinyanga, Kigoma na Tarime.
Iringa haikutajwa, japo katika taarifa ya utafiti inatajwa kwamba Iringa na Dar es Salaam ni vinara.
Ya TGNP ina mikoa ambayo inafanyia kazi, ina mpango wa muda mrefu. Kwa hiyo imeingia kwenye saiti zake, lakini haimaanishi kwamba hiyo mikoa mingine hatutaenda, kwa sababu kuna watu, kuna mashirika ambayo tunashirikiana nayo ambayo tayari yako kule. Kwa hiyo hii kampeni tumeianzisha, lakini tutaiambukiza ambayo wataichukua, maana hii kampeni tunasema ni 155, kwa maana ya mimi naanza na mmoja, lakini kila mmoja wetu atengeneze wengine watano. Maana yake hata wewe leo ninakuambukiza ukatengeneze wengine watano. Kwa maana hiyo haitakuwa ya mikoa hiyo, kwa maana ya kwamba tunakwenda moja kwa moja, lakini itaendelea nchi nzima kwa maana ya washirika wenzetu, kwa maana wadau, ikiwa ni pamoja na waandishi wa habari na vyombo vya habari vingine.
Nataka kufahamu vizuri kwa undani kidogo kuhusiana na namna kampeni itakavyofanya kazi. Umesema 155.
Yeah.
Hebu ieleze kidogo.
Tunaposema 155 tuna maana kwamba hii kampeni haitakuwa ya TGNP au ya task force iliyoandaliwa na TGNP. Hii itakuwa ni kampeni ya Tanzania nzima au tuseme dunia nzima, kwa maana ya kwamba mimi ninakwenda kwenye jamii kwenda kumuelimisha mwenzangu, yule mwenzangu achukue kama ni jukumu lake, aende akaelimishe wengine watano, manake ni mnyororo. Yeah.
Kwa hiyo kama nitaanza mimi na wewe utapokea na mwingine atapokea, manake ndivyo itakavyokwenda.
Sawa. Kwa uhalisia wake litafanyikaje hasa?
Kwa uhalisia wake tutakuwa na uwezeshaji kwa maana kwamba tutakuwa na semina ndogo ndogo, lakini tutakuwa na semina za wadau mbalimbali wakiwemo wanasiasa, wakiwemo waandishi, tutakuwa na vikundi vya sanaa, tutakuwa na watu wa vikundi vikoba na ya kulingana na ndio.
Sasa Hansi, mimi napata shida kidogo.
Ndio.
Hebu angalia takwimu zinavyotaja kwamba katika mwaka 2017 ulawiti wa watoto uliongezeka kutoka matukio 12 hadi kufikia matukio 500 kwa mwaka 2018. Unaona hiyo wanasema high jump.
Yeah.
Yani imepasuka, imepindukia.
Ndio, ndio.
Si ndio? Haya makundi ambao hiyo style unayosema, approach mnayotaka kutumia kuhamasisha jamii, ndio siku zote tunakuwa tunaizungumza. Kitu gani cha tofauti ndani ya kampeni mtakachokuja nacho kitakachokuja kuleta mnachoamini kinaweza kikaleta tofauti, kwa sababu vikundi hivyo vyote vipo, vikoba, sanaa vipo, siku zote vinafanya mambo haya.
Unajua kampeni hii, ndugu mtangazaji, iko tofauti kidogo. Cha kwanza, tumezoea kuwa na kampeni zile zinazosema, tumekuwa na kampeni zile ambazo zinaangalia ngono kwa mtoto wa kike kwa maana kuepuka mimba za utotoni. Lakini kampeni hii imekuja na ulinzi wa mtoto kwa ujumla wake. Cha kwanza, maanake tumegundua kwamba kuna watoto ambao wanabakwa hawapati mimba, kuna watoto wa kiume wanaolawitiwa hawapati mimba. Jamii imekuwa ikisubiri.
Hatutegemea watoto wa kiume wapate mimba.
Of course, yes. Sasa jamii imekuwa ikisubiri kwamba tuwe na kampeni ambayo inasema tuzuie mimba za utotoni au tuone matokeo yametokea ndio tuzungumze. Sasa kwenye matukio haya hakuna matokeo ya moja kwa moja yanayoweza kuonekana kiurahisi. Lazima jamii iingie ndani. Sasa kampeni hii tumeonyesha kwamba ni tofauti zaidi, pia hata staili tunayokwenda kuitumia kama nilivyokuambia. Kwanza tutakuwa tuna mabalozi, lakini pia itazinduliwa katika staili ya tofauti. Tutategemea kama kwa sababu tumeshapeleka mwaliko tayari kwa IGP ashiriki Simon Sirro awe ndo atakayezindua hiyo kampeni. Lakini manake tunaposema hivyo, madawati ya jinsia yatahusika moja kwa moja, polisi na vyombo vya ulinzi mbalimbali vitahusika moja kwa moja.
Sawa, hao wote wapo na siku zote wapo.
Yeah. Lakini unakumbuka kwamba inapokuwa kampeni manake ni kazi maalum, ina uzito wake, ni tofauti na mazungumzo ya kawaida au na vitu vinavyoendelea kufanyika. Lakini tunaposema ni kampeni manake ni shughuli maalum, tunaingia miguu na mikono jumla.
Mama yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Nakuomba usiondoke, usiondoke. Mama, nakuomba. Mama, nakuja mwanao, nisubirie.
Naam, video hiyo ambayo imeonekana hapa ni moja kati ya video ambazo zimetoa washindi wa tuzo za Sinema Zetu International Film Festival, kwa maana ya washindi waigizaji bora wa kike na wa kiume. Mlisikia habari hizo. Lakini hapa studio tuna mgeni mwingine ambaye ni Agnes Lukanga kutoka Binti Leo, taasisi ambayo inafanya kazi kwa karibu kabisa na TGNP mtandao, sehemu ya kikosi kazi cha vita dhidi ya ukatili wa watoto. Na ni kwa Agnes, karibu sana.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Mnaendeleaje? Mmeipokeaje kampeni hiyo?
Kwa kweli tumeipokea vizuri kwa sababu tunaamini kwamba itakuwa ni mkombozi kwa watoto.
Nimemwomba msimamizi wa kipindi chetu kutuwekea ile video ya wale watoto walioigiza ili tujifunze kitu, alafu tutasikia kutoka kwenu. Lakini kabla hatujaiangalia, nisikie kutoka kwako. Swali hili nimemuuliza Obote kwamba kampeni inaanzishwa rasmi kutokana na ongezeko la matukio ya ukatili na ulawiti, kwa maana ya ubakaji na ulawiti. Najaribu kudadisi kusikia kama kuna jambo, ubunifu mpya wa kukabiliana na hii hali, kwa sababu tumeona mitindo ya kampeni imekuwa ni kama inafanana. Tutakuwa na semina, tutafanya uwezeshaji, utafiti na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho ninyi mnakiona kama kipya kitakachoweza kuleta tofauti katika kampeni hii?
Asante.
Kitu kipya ni kama kampeni yenyewe inavyojieleza, 155 na mlinda, 55 na mlinda,
155. Obote ulikuwa hujasema hiyo sentence.
Nimesema 155.
100, ndio 155.
ndio 155.
Yes.
Kwa maana ya kwamba mimi mmoja ambaye nimekubali kushiriki hii kampeni nitaongea na watu watano.
Okay.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba wale watano nitakaoongea nao na kila mmoja ataongea na watu watano. Kwa hiyo kutakuwa na ile wanasema
Sawa. Mtandao, unatengeneza mtandao.
Tapo.
mtandao wa kila mtu watano, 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 watano. Kwa hiyo tunakuwa kwa jinsi hiyo, na naamini kabisa kwa kuzungumza na watano, kama wewe leo hujasikia, lakini lazima kuna mtu atakufikia. Kwa hiyo unapopokea, ina maana na wewe umekubali kumlinda mtoto. Kwa hiyo utaangalia katika mazingira yoyote, nyumbani, shuleni, mtaani, wewe hutasema huyu mtoto ni wa fulani. Yule mtoto utamuona ni wa kwako. Kwa hiyo katika mazingira yoyote utakubali kumlinda.
Sawa. Agnes, bado niko hapo hapo. 5 5 1 5 5. Inapaswa kutamkwa 155 au 155?
Vyovyote ni sawa tu.
Bila shaka 155 inaweza ika make sense, ikaleta maana zaidi.
Ikaleta nguvu zaidi.
Sawa.
Sawa sawa.
Na dadisi, hata hiyo aina ya kuzungumza na hao watano, ili wao waweze kuzungumza na watano watano pia. Umeelewa? Itakuwa ya staili gani? Fikiria sinema, sehemu ya sinema ambayo tunataka kuiangalia iliyoandaliwa, iliyochezwa na watoto, maana waandaaji lazima ni watu wazima kwa sababu waliwa guide. Iliyochezwa, watoto wamevaa wasifu wa watu wazima kuonesha namna watoto wanavyopita katika mazingira magumu, si ndio? Alafu unakutana na familia ya aina hiyo, utafute watano. Hebu tuiangalie kwanza sinema hii, alafu nitarudi kwenu tuone kama inatusaidia kujifunza kitu.
Mama yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Nakuomba usiondoke, usiondoke. Mama nakuomba. Mama nakuja mwanao, nisubirie.
Ah, Koku. Koku po vizuri.
Kuya vipi?
Koku, kwani tunachambana Koku? Eh? Koku, mimi na hela. Mimi na hela Koku. Nikupe hela? Nikupe hela? Mimi na hela Koku. Mimi na hela wewe. Unikome. Binti anakataa hela.
Ai, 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 ai. Ah, mama. Mwanangu, mimi ndio jicho lako.
Sawa. Lazima viatu vyako.
Baba Jeni, hivi leo hujawahi kwanza kwenda peku?
Nimekwambia nipe viatu vyako.
Baba Jeni, ukichukua hivi viatu, mimi nakuwa sina kabisa viatu ndo navyo hivi. Ukichukua hivi ukienda kupoteza, sasa mimi nitakuwa nafanya.
We. Hebu nipe viatu, kwani viatu shilingi ngapi?
Shuleni wenyewe. Mfuko uko hapa daftari? Sina. Hauna, unategemea mimi nikununulie? Mimi paroko. Kama mimi sio paroko, paroko ni kinachokusababisha usije na daftari. Hii nywele unategemea naenda kunyoa. Unajishika kwani hujielewi? Sketi zenyewe zimechanika. Sasa saa ngapi? Saa 4 ndio muda wa kuamka. Saidi, kwa siku leo tumejitahidi.
Kwa siku ya leo tumejitahidi kabisa. Jamani, mbona kachelewa? Anita! Anita!
Naleta.
Wewe zamu yako imeisha.
Baba John, nisamehe. Baba msaidie mama, anaumwa.
Alafu na kelele. Uling'ang'ania kuja kwa mamako. Pambaneni na hali yenu.
Naomba usiniache.
Naomba usiniache. Mungu nisaidie. Kwa nini? Kwa nini? Naomba usiniache.
Sijui kitu chochote. Jifunze kusahau. Umesikia mama?
Sahihi. Baba yangu alitufukuza nyumbani. Mama yangu akafariki. Lakini kufa kwa mama yangu haukuwa mwisho wa ndoto yangu. Na washauri watoto wenzangu kama mimi, mliopatwa na matatizo kama mimi, msikubali kukata tamaa mapema.
Kumbuka kuna kesho.
Haya, sinema fupi lakini ngumu kweli kuangalia.
Kabisa.
Sana.
Hawa watoto wawili Flora na Rashid ndio washindi wa uigizaji bora katika tuzo za sinema zetu. Ulifuatilia Agnes? Eh?
Mimi nilikuwepo.
Ah, ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Kwa hiyo ni mdau wa hawa watoto.
Yaani ni mdau wa sanaa, ni mdau wa watoto niseme kwa ujumla.
Na umefuatilia vizuri na umekuwa ukichambua haya mambo.
Kwa kweli.
Naam, sasa narudi kwako katika sura nyingine. Ukitoka kwenye sanaa, tunaangalia hawa watoto wamechukua wasifu wa maisha kawaida ya jamii zetu. Binti yule tunaona namna ambavyo amekuwa exposed katika mazingira ya hatari. Tunapozungumzia kubakwa na kulawitiwa, yuko kwenye nafasi kubwa sana ya kufanyiwa hivyo vitendo. Na hiyo ndio familia, jamii tulionayo. Najaribu kuangalia kampeni sasa ya 155 katikati ya jamii kama hii. Agnes.
Sisi tunaamini inawezekana. Inawezekana kwa sababu gani? Mimi niliyekubali au yeyote aliyekubali kubeba hii kampeni kuhakikisha kwamba mtoto analindwa, lazima utakuwa unaongea na watu kama hao. Ndio maana wadau waliokuwepo katika hii kampeni si wanaharakati tu au watu kutoka katika mashirika. Tunashirikisha kila mtu, tunajua nafasi ya kila mtu na tunaheshimu nafasi ya kila mtu katika ulinzi wa mtoto. Polisi wana nafasi yao, asasi zisizo za kiserikali zina nafasi yao, walimu, wazazi, wanawake kwa wanaume, kila mmoja ana nafasi yake. Lakini niseme kila mtu, kila mtu. Ndio maana tunajua katika hiyo 155 lazima utamkuta yoyote ambaye inawezekana kwa njia moja au nyingine unakuwa na mnakutana, niseme hivyo, mnakutana. Iwe ni mfanyabiashara sokoni una wateja, iwe ni yoyote yule. Tunaamini kabisa atabeba hii kampeni katika hali yoyote, katika makuzi yoyote. Samahani. Kwa hiyo tunajua kabisa kila mtu atabeba hii kampeni, kila mtu, kwa sababu inawezekana kabisa kama tulivyoiona sinema ni kwamba inawezekana mtu amelelewa katika malezi yale. Kwa hiyo kwa vyovyote, kwa mara nyingi tunaamini kwamba yeye anaweza pia kawa mkatili kulingana na malezi aliyokuzwa nayo. Lakini kutokana na kuongea, inawezekana na kitu ndani bado hakijatoka, lakini kutokana na kuongea tunaweza kabisa kuibadilisha dunia, tunaweza kabisa kuibadilisha jamii ikampokea mtoto kama alivyo, kwa sababu haya ni matokeo ya ukatili. Ukiona mtu anamnyanyasa mtoto, hebu utafuta historia yake.
Utakuta kabisa huyu mtu anatokea kwenye ukatili wa aina moja au nyingine. Kwa hiyo anatafuta na yeye mahali pa kutolea kile kilichoko ndani, kwamba na yeye yani kama alipize vile, unaona?
Yani kama anaona ndio maisha.
Ndio maisha. Kwa hiyo ndio alivyokuzwa, hajawahi kuambiwa kwamba hiki kitu sio, hiki kitu sio, kuna maisha mengine tofauti na yale yeye aliyoishi. Unaona, hakuna mtu ambaye hapendi kuishi vizuri, kwa amani, kwa furaha, Lakini anaishi hivyo kwa sababu inawezekana ni athari za ukatili.
Yeah.
Kwa hiyo tukiweza kumlinda mtoto, jamii yetu kesho, hatuwezi kwamba hatuwezi kusema tunaweza kumbadilisha kila mtu sasa hivi, lakini taratibu tutaweza. Kila mtu akikubali kuipokea ile campaign na akaweza kujifunza, lazima tu tutafika. Kesho yetu haitakuwa kama leo, angalau tutapunguza kwa kiasi fulani hizi changamoto.
Na sinema na yenyewe imetukumbusha kwamba kuna kesho.
Kuna kesho, kuna kesho.
Yeah.
Obote, umejifunza nini katika hii video?
Yaani nilichojifunza binafsi kwenye hii video ni kwamba jinsi ambavyo mtoto unamlea ndivyo ambavyo anakuwa. Lakini pia nilichokiona ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika kwenye jamii zetu ambayo tunayachukulia kirahisi sana. Kwa mfano, baba kumfukuza mke. Tunachukulia simple, yani ni vitu ambavyo vinatokea mara kwa mara. Lakini athari kubwa sana zinarudi kwa watoto, sio kwa baba na mama ambao ni watu wazima, walikutana kwa mapenzi yao. Lakini shida kubwa sana inarudi kwa watoto ambao hawana hatia na pengine hawajui. Unaona? Kwa hiyo hii kwa kweli inakuwa ni changamoto kwa jamii yetu, hasa ya jamii ya Kitanzania, ambapo tumefikia mahali kwenye nyakati hizi tunaona kwamba ndoa hazidumu. Yaani sasa kuvunjika kwa ndoa nyingi, maanake matatizo makubwa yanazidi kuongezeka kwa watoto. Unaona? Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana.
Aha, asante. Bado naiangalia kampeni ya 155, naiangalia sinema hiyo, naangalia familia alikotoka yule binti, anaishi maisha ya kunyanyasika, mama anampenda lakini baba hana mahusiano mazuri na mama. Kwa hiyo mtoto anakosa malezi.
Malezi.
Kwa mtoto anajifunza kitu kibaya, yani negative lifestyle ya baba na mama. Lakini mtoto anakwenda shuleni akiwa hana vifaa vya msingi vya shuleni. Anakutana na mwalimu katili.
Na mwalimu katili.
Unanielewa? Hao ni watu na hesabu katika wale watano utakaokutana nao. Hebu nisaidie kidogo.
Labda niseme tu kwamba
Bila kusahau kuna kijana fulani kama mkuta binti yuko mtoni kule.
nayo hela. Ndio, yani niseme ndio maana hayo yote niseme ni matokeo ya malezi na makuzi yasiyo sahihi, watu kubomoa ile misingi ya familia, unaona. Kwa hiyo zamani tuliishi jamii nzima kama familia, unaona, kitu ambacho sasa hivi hakipo. Ukimgusa mtoto wa mwenyewe unaambiwa huyo mwanangu nimempatia shida sana, lakini tunasahau kwamba kuna kesho, kama watoto walivyotukumbusha, kuna kesho. Huyu mtoto unayekataa leo, wenzako wakusaidie kulea, kesho yake itakuwaje? Wewe kesho utakuwepo? Kwa hiyo tukubali yale malezi, tukubali ile nguvu ya familia, tuishi kama familia, tupendane kama familia. Kwa hiyo katika hilo pia tunaona kuna manufaa, yani niseme kuna faida kwenye kampeni yetu. Na kitu kikubwa ambacho pia nataka kukumbusha jamii ni kwamba hata hizo ndoa zinazovunjika leo ni matokeo ya ukatili, kwa sababu mtoto hakukuzwa vizuri, malezi yake na makuzi hayakuzingatiwa. Kwa hiyo hata anapokuja kuoa au kuolewa haoni umuhimu wa familia, anaona ni kitu fulani kwamba anaweza nikavunja ndoa saa yoyote. Kila mtu kwa nafasi yake, si mwanamke si mwanaume, anaona anaweza bila, yani ile roho ya ubinafsi, bila kufikiria watoto ambao wako pale, kwamba hawa watoto kesho yao itakuwaje wakikosa haya malezi ya kifamilia, itakuwaje? Lakini wakati mwingine pia tuko na familia lakini bado hatujali familia. Kwa maana gani? Masuala ya uchumi, niseme hivyo, yanatupeleka mbali na familia.
Wewe unaamka saa 10 umetoka, hujali mtoto alilalaje, ameamkaje, ameshindaje, alienda shule hajaenda, na shule alikutana na changamoto gani. Wewe unaporudi saa 4 usiku mtoto ameshalala. Huna muda wa kuzungumza na mtoto, kujua kuna changamoto gani, kuna vitu gani vinamzunguka, mwalimu shule alisemaje, vitu kama hivyo vyote hatuna muda wa kuvisikiliza. Sasa kama hutavisikiliza utamjuaje mtoto? Lakini pia wakati mwingine wamama tuko nyumbani au wazazi tuko nyumbani, lakini je, tuna muda na watoto? Hatuna muda. Yaani wewe una muda wa kupiga story, lakini huna muda na mtoto. Mtoto anakuambia mama, chakula kiko mezani. Mama, sijui, yani unajibu kabla hata hujasikia mtoto anataka kusema nini. Unaona? Kwa hiyo unajikuta kwamba mtoto anaona sasa hata nyumbani sina rafiki. Mbona hawanisikilizi? Anaenda kwa watu ambao wanaweza wakamsikiliza kwa urahisi. Lakini kumbe kule anakoweza kusikilizwa kwa urahisi ndio hatari kubwa inamzunguka. Lakini tu kwa sababu wazazi hatukuchukua nafasi yetu ya kumlinda na kumsikiliza na kumjali mtoto. Ni vitu vidogo sana. Unapoviangalia unaweza ukaona kama kitu kidogo. Kumsikiliza mtoto, kujali, mama, unasemaje? Ilikuwaje? Mtu anaona yani kama atapoteza, lakini ana muda wa kusikiliza udaku anaoletewa labda na shoga au na rafiki yake au na vyovyote vile. Unaona? Lakini muda wa kumsikiliza mtoto hatuna. Kwa hiyo kwa hali hiyo uharibifu mkubwa sana umetokea hapo. Kwa hiyo tunaposema hiyo 155 na mlinda, ni pamoja na kuzingatia ile misingi ya kumlinda, kumsikiliza na kumjali mtoto, na zaidi ya hapo.
Naam, Obote, unakutana na, kama utakumbuka vizuri sinema tumeangalia, katika wale watano wako utakaokutana nao unakutana na mwalimu aliyeonyesha tabia ya namna ile.
Ndio.
Bahati nzuri sisi tunamfahamu yule binti kutoka nyumbani, amekwenda, tumekwenda naye mpaka shuleni, alafu anakutana na mazingira kama yale, na yule mwalimu ndio katika wale watano uliokutana nao. Hebu niambie, unamwambia nini? Yaani sasa ndio tuko kwenye kampeni sasa.
Asante. Kwanza unajua walimu pia ni miongoni mwa watu ambao wanapitia katika ukatili mkubwa sana. Kwanza wanakumbana na swala zima la kuongoza kundi kubwa la watoto kwa muda mfupi, wakati huo huo yeye mwenyewe hajui nyumbani kwake kupoje. Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo mimi natakiwa nilitambue. Kwa hiyo lazima nitafute namna nzuri ya kuongea na mwalimu. Lakini pia ana stress zake
Yaani mwalimu ana stress zake, alafu
Tena nyingi tu.
tena nyingi.
amekutana na kundi kubwa.
Amekutana na mtu ambaye ana ya kwake, alafu amepewa watoto 120 wahudumie within 2 hours, alafu wakitoka wataingia wengine. Kwa siku anahudumia session 2 au 3 zenye watoto 120. Unaona?
Na zaidi ya hapo Hansi, usisahau
Na zaidi ya hapo. Kwa hiyo unaona huyu mwalimu jinsi alivyo. Kwa hiyo lazima nijue huyu mwalimu yuko kwenye staili ipi, nimwingie vipi. Lakini kumbuka kwamba pia na yeye ni mwalimu, ametoka kwenye familia zinazofanana na ile. Manake pengine baba yake na yeye alifanana na baba yule wa yule mtoto. Mama yake alikuzwa hivyo, na yeye katika maisha yake huenda alibakwa, lakini hawezi kusema. So kinachoonyesha ni kwamba matokeo yaliyoripotiwa ni machache zaidi kuliko yale ambayo hayajaripotiwa, na ndio hali halisi.
kabisa.
Unaona? Kwa hiyo mwalimu naye ni binadamu. Kwa lazima nitafute namna nzuri ya kuzungumza na mwalimu. Kuna kitu kimoja ambacho tunajisahau katika jamii zetu. Amezungumza dada Agnes kuhusu swala la mtoto, yani mtoto yeyote unayemuona awe ni wa kwako, sio wa fulani. Na wewe unapokuwa na mtoto asiwe wa kwako peke yako, anapoonekana fulani awe ni wa kwake. Mimi katika makuzi yangu nilikuwa nikimwona bibi au babu au baba anapita amebeba mzigo, siwezi kumtangulia, lazima nimpokee mzigo nimfikishe mahali. Na yule baba akiniona mimi mahali ambapo si sahihi kwa mimi kuwepo kwa wakati ule, ana haki ya kuniadhibu na siwezi kwenda kusema nyumbani kwa sababu nikisema nitaadhibiwa tena. Sasa staili ile ikirudi, tutafika mahali tutatambua kama huyo mtoto ni wa kwangu. Yaani tunapozungumza mtoto amebakwa, hebu vaa viatu, ni mtoto wako amebakwa au ni wewe umebakwa? Yaani ile ukichukua ile ikakaa ndani ya moyo wako, kampeni hii ni nzuri sana na itatusaidia, tutavuka.
Ha, Agnes, wewe umekutana na yule baba yule kwenye sinema tabia hiyo hiyo.
Hebu zungumza naye.
Unajua, niseme kitu kimoja. Kuna mengi ambayo yanatuzunguka, lakini pia tusisahau sisi ni wanadamu, kwa sababu tukiamua kwamba mimi ni mwanaume, nimekuzwa kama nilivyokuzwa, kwamba mifumo niseme, nachukulia ile malezi na makuzi ya mifumo, kwamba kuna mfumo mwanaume ni bora zaidi kuliko mwanamke, mkubwa ni bora zaidi kuliko mtoto, Ile ndio inayotufikisha hapa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa wakati ule hiyo ilileta maana, kwa sababu kuliwekwa ule utaratibu au mfumo ambao yani wenyewe ulikuwa unaenda kuona kwamba kila mtu ana nafasi yake, lakini ana heshima yake.
Mdogo.
Lakini ile misingi ilivyobomolewa ni kwamba sasa watu wanakwenda ovyo ovyo. Mimi baba au mama naweza kufanya chochote kwa mtoto au kwa mwingine yoyote ambaye ninamzidi, vyovyote vile, kutukana, yani vyovyote, nikamfanyisha kazi siku nzima bila hata kupumzika, bila kumpa chakula, bila kufanya chochote. Au baba pia anajiona katika level hiyo, na kwa mababa ni zaidi, kwa sababu malezi na makuzi anasema baba ni bora zaidi kuliko mama. Hata unapokwenda katika mila na desturi, baba anavyo, yani mtoto wa kiume alivyokuwa anapokelewa ni tofauti na mtoto wa kike. Kwa hiyo ile ikaweka matabaka kwamba mwanaume ni bora kuliko mwanamke. Lakini ukija kuangalia hata maneno ya Biblia yanasema Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, jina lao likawa Adamu, si ndio? Kwa hiyo pale tunaona ule kwamba Mungu hakunani, pamoja na kwamba kulikuwa tunasema mwanamke alitoka kwa, lakini kila mtu alipewa majukumu yake, kwamba akisimama kwenye majukumu basi familia inakuwa kitu bora. Lakini tunaona kwamba mababa wengi wamesababisha uharibifu mkubwa katika familia kwa kuona yeye ana nafasi ya kufanya chochote, lakini kumbe ile nafasi yake ya kufanya chochote ndio inayokwenda kuharibu familia. Mwisho wa siku mama kutokana na stress na hiyo misongo ya mawazo, maisha yanakuwa mafupi, na mwisho watoto kama vile wanaanza kutangatanga. Lakini tunaambiwa kesho ipo, na hii kampeni tunaona kesho njema ipo, tunaiona. Kwa sababu gani?
Lakini kila mmoja akiwajibika.
Kila mtu akipewa nafasi na akaweza kushiriki kikamilifu, changamoto tutaziona na tutaangalia ni vipi kwa pamoja tutasema jamani, kwa hili hebu tufanye hivi. Inawezekana kabisa hii kampeni ikabadilisha mambo mengi katika utaratibu wa maisha, ikiwa ni pamoja na mipango na bajeti ya serikali na jinsi tunavyoyaona mambo. Kuna mambo mengi huko ndani ambayo hata sisi wenyewe wakati tunajadili kwenye hii kampeni mwanzoni tulikuwa tumesimama kwenye mimba. Unaona? Tulisimama kwenye mimba, lakini tukasema jamani, unajua hii ya mimba tumefanya, wengi wamefanya sana, lakini kuna mafanikio gani? Sasa hivi kila ukisikia mpaka yani unaumia. Nilienda shule fulani hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya utafiti shirikishi. TGNP inafanya kazi na clubs. Kuna clubs kwenye shule za sekondari na za msingi. Kwa hiyo nikaa nimeenda kwenye shule moja hivi ya sekondari. Katika kipindi hicho watoto ndo waliniambia kwamba kuna mimba 12 ambazo tayari watoto wamefukuzwa, lakini mmoja ilikuwepo pale pale darasani. Na huyo aliyekuwa anasimulia anasema sijui walimu hawajajua, kwa sababu wakijua wameshaondoka.
Yaani 12 wameshaondoka, alafu mmoja bado yupo.
Kwa hiyo kuna mmoja bado yupo pale na yuko form 3, form 2, form 3 nakumbuka. Lakini akili yangu mwanzoni sikujua kama Dar es Salaam inaweza kuwa na mimba kiasi hicho. Sikujua hicho. Shule za sekondari Dar es Salaam pamoja na taarifa zote na sijui. Lakini hapo ndio nikafunguka macho kwamba hivi kumbe ni katika kiwango hiki. Hawa ni wale wachache tu. Je, bado wale wanaoenda kusema wanatoa mimba na wanaomeza vidonge bila kujua nani utaratibu wa hivyo vidonge, bila kujua umri, bila kujua, yani kwa sababu kwenye kuzuia mimba kuna mchakato mrefu. Sasa hawa wanafunzi, je, wanaenda kwa nani sahihi?
Kwa hiyo unaweza kuona hayo ni madhara hayo ya mimba ya ngono za mapema. Lakini tukirudi nyuma, kuna watoto wa kike wadogo ambao umri wa mimba bado kama alivyosema kaka Hans. Lakini kuna watoto wa kiume ambao wanaingizwa kwenye ngono katika umri mdogo hivyo, yani wanaingizwa kwenye ngono katika umri mdogo, lakini pia wananajisiwa. Unaona? Kwa hiyo kuna kundi kubwa, yani madhara ni makubwa sana ya watoto kushiriki kwenye ngono katika umri mdogo zaidi ya mimba. Hii mimba yani ni vitu vya baadaye tu, yani hayo ni matokeo.
Matokeo.
Kwa hiyo tulipokaa tukaangalia tukasema kiukweli hii kampeni siangalie mimba. Hebu turudi nyuma, tuangalie haya yote. Kuna watoto wanabakwa, kuna wanaonajisiwa, kuna wanaoharibiwa akili tu kwa kuangalia picha za ngono ambazo kiumri kwa kweli bado wanafanyiwa ukatili huo. Kwa hiyo kiukweli ukatili ni mkubwa sana kuliko tunavyofikiria. Ni huo tumeutenga tu kwenye ngono, lakini bado hii sinema inaonyesha ya hawa watoto ya kesho, inaonyesha huo mlolongo mzima, manyanyaso ya nyumbani, mtaani, kila unakopita kuna hiyo. Mtoto ameonekana kama mpira tu wa kupiga, yani kama mpira wa mtaani, yani kila mtu anapiga tu, ni kama umekuta chupa barabarani, huyo anapiga anapiga anapiga, vitu kama hivi.
Tunapasiana.
Kwa hiyo ifikie wakati tuone thamani ya mtoto kwamba huyu ni taifa la kesho. Halafu sasa kitu kingine tulichokuwa tunaangalia, tunasema tunamlinda mtoto wa kike dhidi ya mimba, lakini huyu mtoto wa kiume tumemwacha kule.
Nakushukuru.
Lakini huyu mtoto wa kike tunayemlinda leo, tunatarajia aje aolewe na yule mtoto wa kiume ambaye kwa sasa hivi ananajisiwa, analawitiwa, anafanyiwa kila kitendo cha ovyo.
Ambayo umemwacha.
Unaona? Kesho watoto wa kike watakuwa na wanaume, itakuwa hakuna tena, na tutakuwa tumeharibu. Yani kwanza ile misingi pia tumeiharibu, kwamba huyu ni mwanaume na kazi yake ni hii, zile majukumu ya kijinsi tutakuwa tumeshaharibu. Unaona? Kwa hiyo kiukweli hii kampeni ni pana kama nilivyosema, na tunaiona ikibadilisha mifumo, mikakati, bajeti na hata mawazo ya watu. Naamini kabisa yatabadilika.
Sawa. Ninyi kama wanaharakati, wanamtandao, kushirikiana na TGNP, Agnes ukitoka taasisi ya Binti Leo, na Bwana Obote hapa, ninyi ni mmeamua kuibeba kampeni, lakini kwa vyovyote vile tunaamini kwamba mnahitaji support ya mamlaka zilizopo, serikali na vyombo vingine vyote. Mmetaja polisi, of course sheria na budget, mara nyingi sana mmehitaji. Ni kwa kiasi gani Obote mnaona kwamba kampeni hii inahitaji hiyo support?
Ni kweli.
Sehemu gani ambapo mnafikiri mnahitaji ili ilete maana?
Maeneo muhimu ambayo kwa sasa tunataka yakae tayari, maana tunaenda kuibua, tunaenda kuchechemua, taarifa zitaanza kutoka. Polisi tutawahitaji sana sana sana, madawati ya jinsia yakae tayari, lakini mahakama zikae vizuri sana, kesi nyingi sana zitakuja, lakini asasi za kiraia zenye yale madawati maalum, kwa mfano zile zinazosaidia masuala ya sheria kwa mataula na wengine, tunawategemea sana kwa wakati huu, sababu ni wakati ambao yani ni kama tumeingiza mti kwenye mzinga wa nyuki. Kwa hiyo watatoka kule wengi sana ambao watahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo tunatarajia sapoti pia upande wa serikali za mitaa, watu mbalimbali ambao wanakuwa wanahusika kama mashahidi, wasifikie mahali wakadilei ule ushahidi ukapotea, kesi zikaharibika, mwisho wa siku wakaona kama tunafanya vitu vya kujirudia rudia. Lakini kama nilivyosema, polisi wajaribu kufanya kazi katika ufasaha na usahihi, kwa maana ya ufuatiliaji wa kesi kwa haraka na ziende kwa wakati, kwa lengo la kufikia kesi ziishe, zipate majibu ili tuendelee na mambo mengine. Lakini pia serikali yetu tunaiomba pia ione sasa ni wakati maalum wa kutengeneza bajeti maalum kwa ajili ya masuala ya ukatili kwa kiwango kikubwa, kwa sababu inavyoonyesha ina mkakati wa kupunguza ukatili kwa wanawake na watoto, lakini kwa kiasi kikubwa umekuwa hauna bajeti. Kwa hiyo ni wakati sasa wa serikali yetu kuandaa bajeti maalum kwa ajili ya masuala ya ukatili wa kijinsia.
Na unadhani bajeti ikiandaliwa ikawepo itawafikia au wawe na mifumo yao pia ya Kupambana.
Ya tunapozungumza bajeti hatuna maana kama bajeti labda iende kwa wale watoto au iende mahakamani. Yaani anapohitajika iende kwenye vituo vya polisi. Tunaposema polisi afike mahali fulani, kwa kuna usafiri wa haraka wa kwenda na kurudi.
Madawati yawepo kote.
Madawati ya jinsia yale, kwa kuna watu maalum wakati wote ambao wanaweza wakahudumia. Lakini kwa kuna huduma rafiki ya kati ya jamii na yani connection nzuri kati ya hivyo vitu vitatu. Tunategemea sana pia na tunaendelea kushawishi kuwe na one stop center nyingi katika maeneo mengi.
Hivi tunazo kweli? Tunazo ngapi?
Zipo
Hatuna.
Zipo sijui 8, sidhani kama zinazidi 8, sina uhakika.
chache. Hazizidi 8. Ziko chache sana. Kwa hiyo tunatamani kuwe na one stop center nyingi kwa maana ya bajeti, maana hivi vyote vinahusisha bajeti, ili kuhakikisha kwamba masuala ya ukatili yanapojitokeza yasichukue muda mrefu. Fikirie mtu ambaye kwa mfano yuko Makete kwetu, nizungumzie kwetu, yuko Idende kwetu, amepata na kesi kama hiyo ya ubakaji, alafu aende polisi Makete wilayani ambapo almost atatumia masaa 3 mpaka 4 mpaka 5 anaenda tu. Sasa umwambie aende ampeleke mtuhumiwa arudi, aende arudi, sijui kuna mambo ya ufuatiliaji, kuonyesha ushahidi, unaona vitu kama hivyo. Lakini tukiwa na one stop center kwamba mtoto akifikishwa mahali anaweza kukutana na daktari pale, kukutana na mwanasheria pale, kukutana na askari pale, yani kila kitu kikaenda kwa wakati, mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunataraji kwamba tungehitaji support katika hayo maeneo.
Nakushukuru sana. Tumalizie na hili Agnes. Kampeni hii nguvu yake iko sehemu gani? Hiki anachokisema Obote cha kuchukua mti na kuvuruga mzinga, kwa maana sheria, mamlaka na nini, au ushawishi zaidi wa watu kubadilika?
Sisi katika hii kampeni ndio maana tunasema 155 na mlinda. Ni kwamba muhimu ni kuzuia kabla hatujafika huko. Ndio maana tunaiona jamii, tunamuona mtu binafsi akiwa ni yani mchezaji mkubwa, niseme hivyo, kwamba yeye ndio star wa kuhakikisha kwamba mtoto hafikii huo uharibifu. Unaona? Hayo ya kutaka sheria, polisi na mengineyo yote ni kwamba huyu mtoto sasa hakutendewa vema. Ndio maana tunataka hizo mamlaka nyingine ziingie. Lakini jamii, hasa mtu mmoja mmoja akisimama katika nafasi yake, wale wanaowaona watoto kama ndio mahali pa kucheza, wakiacha, wakibadilika, jamii ikasimama kumlinda mtoto, mtu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba mtoto analindwa, kwamba unamuona mtoto yuko mazingira hatarishi bila kujua ni mtoto wa nani, ukahakikisha unazuia, hatuwezi kufika kule. Lakini kule tunafika kama sasa huu uharibifu umetokea. Kwa hiyo jambo la muhimu ambalo halitagharimu sana kusema bajeti haikupangwa au sijui askari hakufanya au nini, ni sisi kama jamii, sisi kama mtu mmoja mmoja tusimame kumlinda mtoto. Na usiangalie umri, kwa sababu hiyo ya kuangalia umri tuliangalia kumbe huku mambo huko yanaharibika.
Yanaharibika.
Kwa hiyo angalia mtoto yoyote, hata awe wa siku moja, huyo sasa anakuhusu kumlinda katika hali yoyote ile.
Nakushukuru sana Agnes Lukanga, mchambuzi na mwezeshaji kutoka TGNP Mtandao. Asante sana.
Asante.
Asante sana Nance Obote na
Hans.
Hans,
Hans Obote, mwezeshaji ngazi ya jamii. Asanteni sana, nawatakia kila la heri katika kampeni hii maalum kabisa ya vita dhidi ya ukatili. Asanteni sana.
Asante.
Na mtazamaji, tumekuwa naye Hansi Obote, huyu ni mwezeshaji ngazi ya jamii, na Agnes Lukanga pia ambaye mchambuzi na mwezeshaji pia ngazi ya jamii kutoka TGNP Mtandao.
asante, karibu pia.
Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Hii ni Morning Trumpet, tutakuwa na mapumziko mafupi.